Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala habibihi al-murtada wa alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi an-nujaba. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika imetukusanya hapa ni hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia, kumsifia, kumweleza, kumtangaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa kutupa mahaba ya kumpenda ya dhati kabisa Mtume Muhammad, kama alivyotujalia kutupa taufiki kuhudhuria hapa, tukawa tumeacha vitanda vyetu, tumeacha vilalo vyetu, tumeacha starehe zetu, tukusanyike hapa tumaadhimishe na tumtukuze. Mungu atupe mapenzi ya uhakika ya dhati kabisa yaliyokuwa ndani ya moyo, ya kufuata maneno na vitendo alivyomwamuru mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na hayo ndio mapenzi ya dhati, na ndio ambayo Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wahdharu fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Mfuateni Mungu, wa atii'u Allah au mumtii Mungu, baadaye war rasula na mtume, wahdharu, alafu ogopeni. Lau wewe ungesema wa atii'u Allah wa atii'u rasula alafu ukasema wafrahu, lakini ufasaha wa Qur'an na ile nguvu ya Qur'an na ule uzuri wa Qur'an na kule kupambika kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu akasema wa atii'u Allah, mtuini Mungu na mumtii mtume, msibweteke na hivyo, msiwe kufanya hivyo ikawa nyinyi mmejizuka mkaghafilika. Kuna vitu vinaweza vikaharibu hizo taa. Ndio maana akasema wahdharu, ay wahdharu an mukhalafati llahi wa rasuli, au wahdharu min ar-riya. Ndio maana yake, ogopeni kumkhalifu Mungu na Mtume Muhammad, au ogopeni hayo matendo yenu yasije yakaingiliwa dosari ya ria, yakawa baadaye hakuna kitu. Ndio maana yake. Sasa jambo lolote utakalolifanya, kwanza umtangulize Mungu na Mtume Muhammad. Na ndio maana toa ya Mungu imekuwa toa ya Mungu na Mtume sehemu nyingi tu. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Mungu na Mtume ndio ana haki waridhiwe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkamilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamweka katika njia iliyokuwa sahihi, akamweka katika mwenendo wa sawa sawa, akamsimamisha ili awe yeye kiongozi kwa umbile na tabia. Hakuna umbile lolote ambalo litakalokuwa wewe unaliona zuri, linapendeza, linavutia, basi ujue kwa Mtume Muhammad ile umbile lipo. Hakuna tabia yoyote unayoona wewe hii tabia kuna fulani anayo kama kiongozi, kama mfalme, kama mtawala, ujue hiyo tabia Mtume Muhammad alikuwa nayo zaidi ya hiyo. Hiyo aliyokuwa nayo huyo unayosema wewe ni sura tu na umbile, lakini Mtume Muhammad ndio alikuwa na tabia iliyokuwa ya uhakika. Kila unachokijua wewe kikiwa kizuri au cha kheri au cha shari, kimekwenda kushoto, kimekwenda kulia, kwako wewe katika matamanio yako, angalia kwanza Mungu na Mtume Muhammad wanaridhia. Mwenye Barzani anasema wakana sallallahu alaihi wasallam akmala nasi khalqan wa khuluqan, na ndio maana akawa afuatwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amemkamilisha kwa umbile na tabia. Nitazungumzia hapo hapo baadaye. Akamwelezea kidogo maana ya umbile, akasemaje? Dhati. Maana ya tabia akasemaje? Wa sifati sania. Dhati, Mtume alikuwa na dhati yenye kuvutia, ana umbile lenye kuvutia, hana kasoro. Kwa sababu watu wasije kusema mbona mtume mwenyewe alikuwa hivi, mbona alikuwa hivi? Na ndio maana ukiangalia katika Sahihi al-Bukhari, Anas bin Malik anasema hivi, ma masistu hariran wala dibaja alyana min kaffi rasulillah, Sallallahu alayhi wasallam, wama shamamtu raihatan atyaba min raihati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walaqad khadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinina fama qala li qat uf wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha. Sadaqa Rasulullah. Anas bin Malik alichukuliwa akiwa mdogo tu na mama yake. Angalia mahaba na mapenzi ya Mtume Muhammad kwa maswahaba na fundisho kwetu sisi. Mama yake alimchukua akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimefikia umri wa utu uzima, siwezi nikakutumikia, siwezi nikakufanyia jambo lolote, lakini napenda nikutumikie kwako wewe Mtume ili nipate baraka duniani na akhera. Sasa kwa kuwa sina cha kukufanya wewe cha kukutumikia, huyu hapa nimemleta Anas bin Malik, atakuwa kwako wewe. Kamleta akiwa mdogo tu, akaishi na Mtume miaka 10. Anas bin Malik anasema, mama sistu hariran wala dibaja, sijawahi kugusa hariri, kitambaa kile maarufu chepesi kinaonesha hivi mwili wa ndani, wala sijawahi kugusa dibaji iliyokuwa laini zaidi kuliko kiganja cha Mtume Muhammad. Wala shamamtu raiha, sijawahi kunusa harufu atyaba inayonukia zaidi min raihati rasulillah, kuliko harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Harufu gani? Harufu ile iliyokuja kwenye riwaya nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mwingine katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim alikuwa akirudi nyumbani kwake alikuwa analala. Riwaya imekuja hivyo, dakhala an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi baitihi faqala, akalala. Qala yaqilu, sio qala yaqulu, tofauti. Kuna qala yaqilu min al-qailula, yani mchana muda saa 3 saa 4 mtu anapumzika, au muda wa saa 9 ile mida ile saa 9 saa 8 anapumzika, ile inaitwa qailula. Ile unalala ili usiku uchukue nguvu ya kuamka kufanya ibada, kunong'ona na Mungu. Sasa Mtume alikuwa anailala muda mwingine saa 3, muda mwingine saa 9, akaja akalala. Alipolala huyu huyu Anas, mama yake akaja, harufu yenyewe hiyo, alipokuja akaja na kama kichupa hivi. Mtume alipokuwa amelala, jasho likawa linatoka katika mwili wake mtakatifu sallallahu alaihi wasallam. Jasho lilipokuwa linatoka, huyu Ummi Salama akawa anakinga kwenye kama kichupa hivi, lile jasho linaingia kwenye kichupa. Mtume akamka, kwa madha alladhi tasnaina ya Umma Sulaim, ya Ummu Sulaim, unafanya nini? Unafanya nini jasho langu? Ummu Sulaim akamwambia, hadha araquka naj'aluhu fi tibina wa huwa min atyabi tib, hili jasho lako Mtume tunalichukua tunaliweka katika mafuta mazuri, hatulichanganyi, tunaliweka katika mafuta mazuri, tena hili ndo linanukia zaidi kuliko mafuta mazuri hayo. Jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analichukua anaenda analiuza, linanukia zaidi. Hii ni katika umbile Mtume kamkamilisha. Na huku riwaya hii inasema, Anas bin Malik anasema hii miaka 10 yoyote niliyoishi na Mtume hata siku moja hajawahi kuniambia hivi, kwa nini nimekuamrisha kitu fulani Anas alafu hujakifanya? Au kwa nini nimekuamrisha kitu fulani usifanye alafu umefanya? Muona tabia hapo, kuna vitu viwili. Moja, kuna katika maumbile. Mtume anatufundisha kwenye maumbile. Sehemu gani? Angalia, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jasho lake linanukia, lakini Imamu Nawawi anasema hivi, alikuwa Mtume kana yadau tiba, alikuwa ana mafuta yake au ana kichupa chake. Riwaya nyingine, kana lahu sukatun yatatayabu biha, ana kichupa maalum anakuwa anajipaka kwa ajili ya kuondoa harufu mbaya. Hii ni katika maumbile. Kwa nini? Anakutana na malaika, akitembea malaika wanakuwa kwenye mgongo wake, khallu dhahri lilmalaikati ruhania. Alikuwa anakutana na Jibril, alikuwa anakutana na Waislamu. Sasa ile harufu ya kunukanuka haitakiwi, ndio anatufundisha sisi. Ukimwona mtu ananukanuka au apendi kunukia, haujui Uislamu kiusahihi. Alafu hata Uislamu wenyewe unautia doa. Uislamu sio dini ya kunukanuka. Kama ukiwa unafuga ndevu sunna, potelea mbali na sunna yako. Kama ikiwa wewe unavaa kilemba, potelea mbali sunna. Ukiwa unavaa kanzu, ukiwa unavaa juba, lakini Uislamu ni dini ya kupendeza. Uislamu ni dini ya kunukia. Usiutie ila Uislamu ikaonekana kwamba Waislamu wachafu. Unavaa nguo siku 3 siku 4 inanuka mpaka nguo ina alama ya chumvi, alafu unakuja unasingizia zuhudi. Zuhudi gani? Hakuna zuhudi. Hakuna zuhudi ya namna hiyo. Uislamu ni dini ya usafi. Kwanza zuhudi ni kitu gani? Sio zuhudi ipo hivyo.
Zuhudi maana yake ya kwamba istisgharu dunia, ndio zuhudi. Istisgharu dunia, dunia kuifanya kuwa ni ndogo. Ile dunia uione kuwa ni ndogo. Ukishaiona ndogo, alafu ufanye ibada ili ile dunia iwe chini yako. Hii ndio zuhudi. Kuiona dunia ndogo alafu ufanye ibada ili ile dunia, ibada itakufanya wewe kuiona dunia kuwa ni ndogo. Itakupelekea dunia ukiona ndogo utakuwa na himma ya kufanya ibada na taa. Lakini sio Uislamu. Unakaa kwenye nyumba ya kupanga unasema mimi zuhud. Unatembea kwa mguu unasema mimi zuhud. Sio Uislamu. Uislamu zuhudi hapo hapo inakuja kwa maana nyingine. Una uwezo wa kununua gari tatu, gari nne, tano, unanunua gari mbili. Hii zuhudi. Kwa sababu gani? Moja ya kutokea, moja ya nyumbani. Hii zuhudi. Una uwezo wa kununua nyumba tano, sita, ukanunua nyumba mbili. Hii zuhudi. Moja unakaa wewe, moja kuna fulani. Hii zuhudi. Na ndio maana hata Ibn Hajar Al-Haytami kwenye kitabu Jawharatu Tauhid, siku moja alikuwa anapita katika sokoni. Huyu alikuwa katika maulama na alikuwa katika wacha Mungu na alikuwa katika miongoni mwa viongozi wa mawalii wa Mungu. Ibn Hajar Al-Haytami alipokuwa anapita sokoni, kuna mmoja katika wasiokuwa Waislamu, yeye yupo mule sokoni anauza mafuta, nguo zake zilikuwa rafurafu, zimenukanuka, zimejaa mafuta. Alipomuona akamwambia, anta ya Sheikh, anta min hadithi, aina anta min hadithi Rasulillah, wewe uko wapi na hadithi ya Mtume? Ad-dunya sijnul mu'min, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafiri. Hadithi ya Mtume kwenye Sahihi Muslim, dunia ni jela ya mu'min, ndio ilivyo maana yake. Dunia hiyo hiyo pepo ya kafiri. Wewe uko wapi na hadithi hii? Mbona wewe umependeza alafu mimi sio Muislamu nanuka? Ndio maana yake. Mimi kwa mnasaba wa yale ambayo kwamba Mungu ameniandalia akhera. Hii dunia unavyoniona nimependeza hivi, kupendeza kote sawa sawa kwangu mimi hii ni jela, hata kama nitakuwa vipi. Kwa maana Muislamu awe atakavyokuwa, tajiri atakavyokuwa, bingwa atakavyokuwa, bilionea atakavyokuwa bilionea, lakini hapa ni kwake ni jela. Sio asivae vizuri, wala sio asipendeze, wala sio asinukie, hakuna. Lakini yale aliyokuandalia wewe Mungu akhera ya adhabu hii hapo unaiona hii, si unaiona uko rafu rafu rof rof, basi ujue kwamba kwako wewe hii ndio pepo. Hiyo itakayokuja akhera ni mbaya zaidi kuliko hiyo. Uislamu haufundishi mtu kuwa mchafu, tusiongopeane, wala hakuna zuhudi ya namna hiyo. Uislamu mtu kuwa msafi, kujipenda. Ukirudi nyumbani kwako sio unamwamrisha mkeo tu aoge, wewe mwenyewe uoge, unukie, upendeze, jipake mafuta mazuri, wa hakadha. Tusimkere Mungu na tusimkere Mtume Muhammad na tusiharibu mapenzi yetu kwa kitu ambacho kwamba kitakufanya ukatoka katika mapenzi ya Mtume Muhammad. Kitu ukiambiwa hakifai, basi ujue kinakutoa kwenye mapenzi. Kitu ukiambiwa kinafaa, basi ujue kinakukaribisha wewe ukawa na Mtume Muhammad. Ukiambiwa kitu fulani hakifai, Mungu hataki kuunga nywele, usiunge nywele. Ndio maana yake. Ukiunga leo nywele, maana yake hiyo ni laana. Mungu akikwambia au Mtume akikwambia usifanye rushwa, maana yake usifanye rushwa. Ukifanya rushwa sio uogope hapa. Angalia mbele yako kuna Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue hiyo ni laana. Laana Allahu alwasilata walmusilata warashi walmurtashi. Laana ya Mungu inamfikia anayake ni watu, masanamu na mawe, ndio kuni zake. Sayyidina Ali akasema maana ya aya, alimu auladakum adibuhum wa allimuhum yunjikum Allahu minan nar, wafundisheni adabu watoto zenu na muelimishe adabu, wamjue Mungu na Mtume, atakuokoeni Mungu na moto. Ukishaoa kupata mtoto kisheria sio lazima, ukishazaa lazima umfundishe adabu, na kama hujamfundisha adabu una dhambi na una dhima kwa Mungu. Hii ndio ilivyo malezi, tarbia kwa watoto. Angalia, kuna kitabu Al-Manhaj Sawi, mwanachuoni mmoja anaitwa Imamu Al-Haramain. Namalizia kwa hili. Imamu Al-Haramain ni katika wanawazuoni wakubwa. Baba yake anaitwa Abu Muhammad Al-Juwaini, naye vile vile ni mwanachuoni. Abu Muhammad Al-Juwaini alikuwa ni mufti wa Maka. Baada yake yeye kiti kilichukuliwa na mwanawe Imamu Al-Haramain. Lakini kabla ya kuchukuliwa, wale watu wa pale wa Maka, mashekhe, walimwambia mwanachuoni huyu wakati huo, kabla hajachukua kiti cha babake, Kwamba sisi hatuwezi tukakupa kiti mpaka tukugonge maswali. Maswali mengi. Mmoja katika maswali wakamgonga hivi. Wakamwambia tuambie maana ya hadithi as-safaru qit'atun min al-adhab. Maana yake nini? Sio fasiri, maana yake nini? As-safaru qit'atun min al-adhab. Safari ni sehemu katika adhabu. Maana yake nini? Akawajibu pale pale, akatumia saja ile ile, mrorongo ule ule wa maneno. Akamwambia li anna fiha firaqa al-ahbab. As-safaru qit'atun min al-adhabi. Angalia mwisho. Na yeye kaunga hivyo hivyo saja hiyo hiyo, li anna fiha firaqa al-ahbab. Kwa sababu katika safari marafiki unawaacha, kama mkeo unamwacha, kama ndugu unamwacha, kama mamako unamwacha, kama kakayo unamwacha. Hii ndio maana ya adhabu. Haimaanishi ukisafiri kuna adhabu. Kuacha hao maana yake ndio adhabu. Huyu Imamu al-Haramain kabla ya kuwa mufti, wakati yupo mchanga ananyonya. Siku moja ananyonya, akawa mama yake ameondoka. Imamu al-Haramain akawa yupo ndani. Alipokuwa yupo ndani, amebakia mfanyakazi. Yule mfanyakazi alipoona Imamu al-Haramain analia kwa muda mwingi, akamchukua yule mtoto akawa anamnyonyesha. Sio mama yake, mama yake kaondoka. Akaja baba yake Sheikh Muhammad al-Juwaini ambaye ndio shekhe wa Imamu al-Ghazali na baadhi ya mashekhe wengine. Alipoingia akamkuta mwanawe ananyonya kwenye titi lisilokuwa la kwake. Angalia tarbia na malezi. Alipofika pale, jinsi waliofundishwa na jinsi wanavyojua malezi na tabia, alimchukua miguu yake akainyanyua juu, kichwa chake kikawa chini, alafu akachukua kidole chake akaingiza katika mdomo, alafu akawa kama vile anakiingiza hivi, anakipeleka ndani. Mtoto mdogo wa kunyonya, alafu akawa anasema haya maneno, yashulu alayya mautuhu wala tafsudu tibauhu bishurbi labani ghairi ummi. Yashulu alayya mautuhu, ni wepesi kwangu mimi, bora afe, lakini wala tafsudu tibauhu, tabia yake malezi yake yasiharibike. Kwa sababu gani? Bishurbi labani ghairi ummihi, kwa kunywa maziwa ya asiyekuwa mama yake, bora afe. Kwa nini? Kwa sababu anajua hadithi ya Mtume aliyosema arridhau yughayyiru tibaa. Hii ni hadithi Ibn Majah ameipokea. Kunyonyesha kunabadilisha tabia. Kasema Mtume, hajasema daktari yoyote wala profesa yoyote, kasema Mtume Muhammad tangu miaka iliyopita, sasa hivi 1442 kasema huko. Sio kila kitu amesema daktari. Mtume wetu mengine ameyasema, mengine Mtume Muhammad ameyasema, na mengi ameyasema, lakini hatufuatilia, hatuyajui. Tunasema fulani kazusha, kasema daktari fulani kagundua. Hakuna cha kugundua. Mengine amesema mtume wetu Mtume Muhammad, arridhau yughayyiru tibaa, kunyonyesha kunabadilisha tabia. Riwaya nyingine ya Ibn Majah akasema takhayyaru linutfikum, chagueni mnapooa, kwa sababu ukioa yule mwanamke akimnyonyesha mtoto vile anavyomnyonyesha, yale maziwa yanayopatikana na zile rutuba za kwenye maziwa, yule mtoto anachukua athari ya yule mama yake. Arridhau yughayyiru tibaa, anakuwa na tabia muda mwingine kama ya mama yake, kwa sababu kanyonya kwa mama yake. Kule kunyonya kunamfanya achukue athari kwa mama yake, na ndio maana akawa Muhammad al-Juwaini akaenda akamchukua akawa anamtoa yale maziwa ili yatoke. Arridhau yughayyiru tibaa, kunyonyesha kunabadilisha tabia. Tabia. Wewe leo utamnyonyesha mtoto, utamnyonyesha siku mbili, siku tatu, mwezi mmoja, baada ya hapo unaenda kumtafutia maziwa ya ng'ombe, alafu unategemea mtoto awe na tabia gani? Atakuwa na tabia hiyo uliyotaka wewe, kwa sababu Mtume Muhammad humtaki. Na hata madaktari tunasikia wanasema kwamba kuna vitu vinapatikana kwenye maziwa ya mwanamke, rutuba rutuba, hakuna kwenye maziwa ya ng'ombe. Maneno yale ya mtume wenu Mtume Muhammad. Alipokuwa mkubwa Imamu al-Haramaini akawa anafanya mjadala na wanazuoni, akawa na kitu kinaitwa kabwa, kidudumizi. Muda mwingine kama vile ana kidudumizi katika kuongea, akawa anasemaje? Hadhihi min baqaya tilka ridha, haya ni mabaki mabaki ya yale kule kunyonya. Nilinyonya kwa mama asiyekuwa wangu, na ndio maana nina kidudumizi, lakini ningenyonya kwa mama yangu moja kwa moja nisingekuwa na kidudumizi. Mtume alikuwa mkamilifu wa umbile na tabia. Tumfuate mtume katika maumbile na tabia. Tabia ina maana nyingi: kufanya maamrisho ya Mungu, kuacha makatazo ya Mungu. Ongeza jingine, amili nasa kama turidu an yuamiluka, ishi na watu kama wewe unavyotaka watu waishi na wewe. Ukikutana nao njiani, tolea salamu, sio kila siku akutolewe salamu. Kwenye msiba nenda, kuna jambo la kushirikiana, shirikiana, sio kila siku waje kwako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.